Mimi nikitamani kupata mbwa kutoka kwenu afande, naweza kupata kwa ajili tu ya doria kwangu nyumbani, kununua.
Yaani kukodi ama kununua sasa hapo unazungumzia?
Kununua.
Sisi wale mbwa tulionao ni mbwa ambao wamesajiliwa, ni wa serikali, ni wa jeshi.
Naam.
Kwa hiyo sio rahisi tukakupa, ila
Oh.
Ana ajira serikalini yule mbwa shekhe. Huwezi kwenda kumpeleka sekta binafsi.
yani alivyo askari wa kawaida
Yeah.
Na yeye?
na ndivyo hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sio rahisi tukakupa mbwa wa polisi, sio rahisi kwa sababu tayari anakuwa ameshasajiliwa na force register, ni force registered, kwa rahisi tukakupa. Ila huwa tunakuwa na wadau wengi wanao wenye mbwa kama hao, kwa sababu kuna baadhi wanapata wanaagiza mbwa kutoka nchi za nje wanao kama wa kwetu,
Yeah.
Naam.
basi tuweze kuwapatia connection ukawa nao au ukawapata.
Okay. Na kawa kama hivi tu.
Vile vile tu, vile vile.
Kwani huwa wazaliani kwa wingi afande, labda wakazaliana kwa wingi wakapitiliza mahitaji ambayo nyie mnahitaji, yaani ndo nawazungumzia wa ziada au mnatumia mna uzazi wenu wa mpango fulani hivi ambao mnahitaji tu kikosi cha Dar es Salaam
Kisha mkatoa nje.
Kia yeye haina 10 ya.
tupate mbwa 10 tu kwenye huu uzazi, au inakuwaje?
Hii ni masuala ya kibajeti, na hata wewe mwenyewe binafsi unapokuwa baba na mama, hamwezi kuzaa watoto wengi sana, lazima unakuwa na kikomo fulani kutokana na bajeti.
Kama mimi na watatu tu mke wangu tulie.
Kwa hiyo hata na sisi pia sio rahisi tukazalisha mbwa wengi sana kwa sababu ya bajeti, kwa sababu mbwa kuwatunza pia ni gharama sana.
Okay.
ST Bongo, nyumbani kwanza.